KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Malezi yana mchango mkubwa sana katika makuzi ya mtu, kwa sababu malezi yana zaidi ya 50% za maendeleo binafsi ya mtu. Kwa hiyo ndio maana hata mtu anaweza akadhihirisha tabia mbaya, ukasikia watu wanasema kwamba huyu mtoto kwao hajafunzwa. Lakini kujitafutia maarifa pia ni jukumu la mtu.
Ndiyo.
Lakini malezi kwanza yana mchango mkubwa. Kwa mfano kwenye jamii zetu kama nilivyotangulia kusema, sasa hivi kwa mfano kwenye pointi ya kuoa.
Ndiyo.
Yes, kijana anaweza akachukua mwanamke. Mimi ni shuhuda wa hilo swala. Yes, kuna ndugu yangu mmoja aliweza kuoa, sio kwamba hana hela, hana buku. Yaani si kuna huu mfumo wa kusema kwamba unachukua mwanamke unamficha kwa ndugu alafu baadaye unamleta nyumbani.
Kama mila na desturi.
Yes, kule kwa ndugu alipo, bana leta 1000 tununue dagaa wa Mwanza.
Ili mke ale.
Kabuchusta ipatikane ili kwamba mke ale. Mwamba anasema sina hela. Sasa huna hela, ilitokea tokeaje ukaoa? Kwa hiyo mtu anajua tu kwamba wazazi wako pale watafanya kila kitu. Kwa hiyo hiyo kwa namna moja au nyingine inaweza ikalemaza mtu.
Ndio.
Kwa hiyo kusema kwamba mtu anajituma au hajitumi, kuna ambao wanajituma na of course walilelewa katika haya mazingira. Hiyo inatokana sasa na upeo wa mtu na namna ya mtu ya kutafsiri vitu, lakini kulingana na changamoto ambazo mtu anakutana nazo. Unakuta kuna mtu alilelewa katika hayo mazingira, lakini ikafikia hatua yeye ndo amekuwa anategemewa katika familia. Kwa hiyo mazingira atamforce na changamoto zitamlazimisha mtu wa namna hiyo aweze kujituma. Lakini kuna wale ambao anachukua mwanamke anamleta nyumbani, wazazi wako pale, anakuwa na watoto. Kwa hiyo yeye na mke pamoja na watoto wake wote bado wanalelewa na wazazi. Kwa hiyo umeona?
Dr. Yamunga Noti, ungependa nini kifanyike ili vijana wawe wabunifu na wenye kufanya kazi?
Mimi nadhani na mimi sikufika chuo kikuu lakini huwa mimi najiita kwamba mimi ni msomi.
Ndio.
Tena si msomi wa kawaida. Mimi ni msomi, na ndio maana kuna mtu mmoja aliniuliza hapo kwamba unajiita dokta, wewe umefika chuo kikuu? Akasema kwamba kuwa dokta si lazima mtu aweze kufika chuo kikuu. Kwa sababu wale wanaojiita madokta ni kwamba wana upeo fulani na elimu ambapo walisoma mpaka wakapata vyeti.
Amini pia kuna udokta wa cheo.
Kwa hiyo ikiwa mimi nina elimu na maarifa ambayo inalingana na mtu aliyekwenda kule bado sioni shida kujiita doctor. Nikirudi kwenye swali, nafikiri nimetangulia kusema kwamba mimi naamini sana katika maarifa, lakini pia naamini sana katika elimu. Nafikiri nikiulizwa kipi kifanyike ni kwamba kitu ambacho tunakikosa sana si tu ajira na sio fedha. No, vijana wengi wana pesa humu ndani lakini wanaziharibu. Nafikiri kitu ambacho tumekikosa sana ni elimu ya ajira yenyewe, lakini pia elimu ya namna ya kuweza kumanage fedha, kwa sababu kuna vijana anaweza akatumiwa 700,000, kundi la vijana watatu wakatumiwa milioni 1, wakaenda kwa Teddy hapo Makere wakafanya masaa 48 kwa maana ya siku mbili, wakarudi hapa wana tikiti na nanasi, pesa imeisha. Kwa hiyo nafikiri pointi kubwa ni kwamba labda kungefanyika mfumo wa kutafuta kuelimisha vijana, kuwaonesha uhalisia wa maisha, kwa sababu wengi tunaishi lakini hatuna elimu ya maisha, kwa sababu mimi naamini kwamba kila kitu lazima mtu afundishwe. Yes, hatuna elimu ya maisha, hatuna elimu ya ajira, hatuna elimu ya fedha. Kwa hiyo ikiwa mtu hana elimu ya hayo mambo yote, bado anaweza kumpa ajira na bado maisha yake yakawa yale yale. Yaani akawa anaishi kama mtu ambaye hana kazi na wakati kazi anayo. Yes.
Kawaida dokta, tunatamani tupate vijana walio bora kwenye mitaa yetu na ambao watainua jamii, watainua taifa na watu wengine kadha wa kadha. Lakini umesema kwamba ambacho mekikosa ni elimu ili wajiendeleze hapo mbele. Lakini kuna namna fulani fursa za elimu zinajitokeza kama Nyarugusu na wenyewe hawatokei kabisa. Nakumbuka wiki jana, mwezi jana hapo KASACO Media ilitoa elimu ya uongozi, elimu ya mafanikio na kadha wa kadha, lakini uhudhuriaji wa vijana ulikuwa ni mdogo sana. Hili unalizungumziaje dokta?
Nafikiri ni kama nilivyotangulia kusema, tunahitaji malezi kutokea huko majumbani. Tunahitaji malezi kutokea majumbani. Lakini pia nitazungumzia pointi mbili kuhusiana na hiyo fursa ya KASACO, lakini pia na ile ambalo nimeulizwa. Kwa sababu kwanza nikiangaza kwenye hiyo fursa ya kutokujitokeza, sijui kwamba utangazaji ulikuwa vipi wa taarifa. Kwa mfano mimi nilikuwa sijui hivyo na nimesikia kutoka kwako wakati naishi hapa kambini. Kwa hiyo huenda pia usambazaji wa taarifa hukuwa vizuri. Ila mimi sipo huko. Ni kusema kwamba ni kweli nilijua kwamba hilo linaweza likaulizwa kwamba kuna fursa zinajitokeza za elimu ya kuwasaidia vijana.
Lakini hata hivyo vijana bado wanaweza wakashindwa kujitokeza. Na nadhani ni kwa sababu wanasema Waswahili kwamba samaki anakunjwa akiwa bado mbichi.
Yes.
Yes, kwa hiyo kuna mtu mmoja nilikutana naye leo. Nilikuwa sehemu fulani kwa photoshoot. Sijui ndio mnaita photoshoot, sijui kitu kama hicho. Akaniambia kwamba sijui tulikuwa tunazungumzia mambo gani. Fikiri nikataka kuleta kama elimu ya kimungu Mungu. Yule kijana akanijibu kwamba mimi sielewi masuala ya dini. Yaani mimi ninachokijua tu ni bangi. Kwa hiyo wewe hata ukiongea mpaka kesho mimi huwezi kuniambia lolote. Kwa hiyo wewe acha tu kuongea. Ila yule jamaa si kwamba alizaliwa vile, hapana.
Ndiyo.
Na si kwamba alivyokuwa mtoto alikuwa na majibu ya namna ile, hapana. Lakini inatokana na zaidi mtu alivyokuwa, alilelewa katika mazingira gani, aliambatana na watu wa aina gani. Kwa hiyo hii elimu ninayosema sidhani kwamba inaweza ikapelekwa tu kwa vijana ikaleta matunda. Isipokuwa inaweza ikaanzia majumbani, ikiwa kungekuwa kunaandaliwa semina za malezi kwa wazazi, kujaribu kuwaweka wazazi katika mstari ulio sahihi, kwa sababu kuna wazazi pia ambao wana give up mapema. Mzazi unamwambia kwamba mtoto wako anafanya, anasema nimeshamwambiaga, nimeshachoka. Ameshamwambia mara mbili.
Amechoka.
Alafu anasema kwamba ameshamwambia ameshachoka. Kwa hiyo unakuta kwamba hizo elimu zinatakiwa zianzie majumbani. Lakini pia mfumo wa usambazaji habari katika jamii unatofautiana.
Ndiyo.
Kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, mimi nimesoma social work. Kijana ambaye ameshazoea mazingira mengine tunayoishi humu, mmomonyoko wa maadili uko juu sana. Alafu unakuja tu kumwambia kwamba njoo huku tunataka tukufundishe uongozi, hivi vitu havieleweki. Ina maana kuna mifumo ya ukufunzi huwa inatumika kwamba labda ingefanyika kwanza swala la kutoa hamasa, kuelewesha vijana kile ambacho kinafanyika, ili kwamba mtu aelewe kile anachokifuata ni kitu gani. Lakini uje tu kukuta watu hapo vijiweni pale waambie bana, kesho kuna semina ya uongozi, huo ni mfumo mbaya wa usambazaji habari. Kwa hiyo lazima kwamba kufanyike hamasa za kuonesha vijana kwamba hii elimu ambayo tunataka kuitoa inasaidia hiki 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 hiki, kwa sababu hata vijana wanaoishi maisha mabaya wanajua kwamba wanaishi maisha mabaya, lakini inatakiwa kuamsha dhamiri zao, kuonesha kwamba kuna uwezekano wa kuacha haya mambo na kuishi vizuri.
Ndiyo.
Sasa kipindi hicho kitu hakijafanyika, unakuja tu kuambia watu tunafundisha watu uongozi. Hajui maana ya uongozi ni nini, hajui uongozi unamsaidia nini, na anajua kwamba yeye sio kiongozi, wakati kila mtu ni kiongozi katika maisha.
Ndiyo. Ni kiongozi
Sasa wanasema hivi ni vya wachungaji
na wengine na kadhalika, injilisti kama
na watu ambao wanamiliki labda makampuni au watu wa mashirika, kwa sababu mimi si kiongozi na sitakuaga kiongozi. Yaani huyo hajui uongozi maana yake nini.
shida ajui majukumu yake.
Yes, kifupi mtu hajitambui. Kwa hiyo hamasa anayosema ni kuamsha dhamiri. Sisi tulikuwa tunafundishwa kwamba kinachofanywa ni kwa kimombo anasema conscientize, maana yake kuamsha dhamiri ya mtu. Ina maana ni kitu ambacho mtu anakijua, lakini unachokifanya ni kujaribu kuamsha dhamiri yake ifike kwenye level ya ule uelewa wako pia. Kwa sababu kila mtu anajua kwamba unaona wewe pia hapo ni kiongozi kwa sababu ya hili hili. Mtu anagundua, oh, ni kweli kumbe na mimi ni kiongozi. Unahitaji elimu kwa sababu ya hili hili hili. Mtu anaona kweli kweli nahitaji elimu. Lakini kuna mtu anasema mimi huwezi ukaniambia kitu, yani mimi kama ni mambo yenu peleka kwa wengine, mimi sihitaji msaada wako, na wakati anahitaji msaada. Lakini lengo la ambaye anatoa elimu na kazi ya mtoaji elimu ni kumfanya huyu mtu atake asitake aelewe kwamba anahitaji elimu.
Aelewe.
Yes.
Dokta, hichi ni kipindi cha suluhisho la matatizo ya kitaa.
Okay.
Tukitaka kuhitimisha, tunataka tusuluhishe vyema na kila mtu ambaye tutazama kwa muda huu anufaike na kipindi hiki, anapo akijisikia aidha anapolisikia hili akachukua hatua ili afanye jambo jema katika jamii.
Okay.
Dokta, nini kifanyike kwa vijana au za kwa wazazi aidha wanaostahiki elimu ili kuiboresha taifa letu, kwa sababu inasemekana kwamba vijana ndo taifa la kesho na wenyewe ndo nguzo ya taifa, ndo nguvu kazi ya taifa, inategemea sana kwenye taifa.
Okay.
Wenyewe wakiharibika, ujue taifa nzima hilo lipo kwenye vilio vikali. Suluhisho la mwisho.
Mimi nafikiri ujumbe ukimfikia mtu mmoja unafikia watu 10. Ujumbe ukifikia watu 10 unafikia watu 100, kwa maana kwamba yule mmoja pia anawakilisha watu wengine 10 ambao watafikiwa na ujumbe. Hivyo nadhani nikiulizwa hili swali nitakuwa ni kama nimeambiwa nirejee katika yale ambayo nimetoka kuyaongea. Mimi nafikiri suluhisho pekee ni kutengeneza mifumo mizuri ya utoaji elimu kwa vijana, kwa sababu nikisema elimu labda niweke hili sawa, huenda pale kuna mtu anaelewa vingine. Nikisema elimu simaanishi kwamba kwenda college pale amitie, hapana. Kwa sababu wapo hata ambao walisoma hapo diploma anayo, lakini anafanya mambo ya ovyo. Yes. Kwa hiyo nikisema elimu sizungumzii ile elimu, nazungumzia elimu ya jamii na maendeleo binafsi, utambuzi wa mtu ajue kwamba yeye ni nani, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinafanya kwamba mtu aishi pasi mwelekeo ni kushindwa kujua kwamba ameumbwa kwa kusudi.
Yes, kwa sababu kila mtu ameumbwa kwa kusudi. Kwa sababu Mungu hawezi akamtengeneza mwanadamu bila kusudi. Kama vile mwanadamu hawezi akafanya jambo bila kusudi. Yes, kuna mtu mmoja nilimsikia anasema kwamba hata ambaye alitengeneza hii simu hakuanza kutengeneza simu, alianza na kusudi. Kwa hiyo nataka kuwe na chombo ambacho kitakuwa kinasaidia watu kuwasiliana kiurahisi. Ikatengenezwa simu, alafu ule uwezo wa mawasiliano ukawekwa humu ndani. Kama vile mtu anaweza kumkuta anachimba shimo hapo, ukamuuliza kwamba unachimba shimo la nini? Kwamba nachimba tu, huyo mtu atakuwa na akili. Kwa hiyo kabla hajafanya hivyo alikuwa kwanza na kusudi. Alipata kwanza kusudi katika ono. Mimi nataka niwe na shimo la taka. Kwa hiyo kusudi ni taka. Inabidi sasa shimo lipatikane ili kuwekemo taka. Na ndivyo Mungu alikuwa anafanya. Mimi nataka huyu Profesa Monasi, nataka nipate mtu ambaye atakuwa profesa. Japo uprofesa wako siuelewi. Nataka nipate mtu ambaye atakuwa profesa na ambaye atasaidia watu katika hiki hiki hiki. Kwa hiyo Mungu alianza na kusudi, baadaye anakutengeneza wewe. Ili swala limeshakuwepo. Kwa hiyo ngoja nitengeneze Monasi. Amosi anatengenezwa, baadaye ile kusudi linawekwa mle ndani, ili kwamba huyu mtu aishie kila alichoumbwa. Kwa hiyo mtu ukiwa unazungumzia masuala ya kusudi, watu wengine wanaelewa kwamba tunataka kufanya promotion ya dini, sijui kusudi na mambo ya dini viko tofauti. Kwa hiyo hata wewe si mwana dini, lazima umeumbwa kwa kusudi. Yes. Kwa nafikiri mimi la kufanya ni kutengeneza mifumo mizuri ya elimu, kujaribu kuonyesha kwamba kila mtu ameumbwa kwa kusudi, kujaribu kuonyesha kwamba kila mtu mchango wake unahitajika katika jamii. Kwa sababu kuna watu ambao wanaishi maisha ambayo naweza nikayaita ya hovyo na wanaamini kwamba maisha fulani yanawastahili watu fulani. Kuna kikao cha hivi na hivi na hivi, mtu anakuambia hivi ni vya kwenu mwe. Ina maana anaelewa kwamba yeye hayuko kama wewe, lakini haelewi kwamba anaweza akawa kama wewe. Lakini pia haelewi kwamba hata asiwe kama wewe bado ana mchango katika jamii. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakikazia sana ni elimu ya uhamasishaji, ya kujaribu kuamsha dhamiri za watu, kuonesha watu makusudi yao na kuonesha kwamba watu inawezekana kuishi katika mifumo mizuri. Lakini pia jamii zetu, ambapo nikirudi kwenye base kabisa msingi ambazo ni familia, zimejisahau sana. Kwa hiyo tukianza tu kushambulia hawa vijana wakati huko nyumbani bado elimu si nzuri, bado tunakuwa tumekosea, kwa sababu tukizungumzia maadili tunaona mila na tamaduni za sehemu. Katika mila zetu sisi binti kuvaa suruali ilikuwa ni mwiko, binti kuvaa nguo fupi ilikuwa ni mwiko, lakini sasa hizi binti anatoka uwani, yani anatoka nyumbani akiwa amevalia mavazi ya ovyo, mama baba yupo, na isitoshe hawajui kwamba hiyo nguo imetoka wapi.
Tofauti na mila.
Yani binti anajua tu yeye alipoitoa na anajua yeye avae, hana mtu wa kumwambia hiki au kile. Na baba anaona kwamba hawezi akamwambia. Si kwamba amemwambia binti akagoma, yeye anaona kwamba hana la kumwambia, kwamba hata nikimwambia watoto siku hizi hawasikii wakati hajasema. Kwa hiyo inabidi pia kutengeneza mfumo mzuri wa kutoa elimu kwa wazazi. Kutoa elimu kwa wazazi kuhusiana na malezi, kwa sababu mimi naamini katika mapinduzi, na mapinduzi ya kweli na yaliyo sahihi yanaanza katika fikra. Nafikiri mfumo mzuri ni kuanza kugusa base. Base ni familia zetu. Msingi wa jamii ni familia zetu. Kutoa elimu kwa wasimamizi wa familia na kuonesha kwamba bado hawa vijana wanaweza kubadilika. Hilo ndo mimi ninaloliamini.
Asante sana kwa muda wako, Dokta.
Yes.
Asante ndugu mtazamaji wa KASACO Media, na Yesu umemsikia vyema kabisa. Huyo ni Dr. Yamungu Alnoti Mwite Lukuzi ya Balezi, mwamba haswa, utemaji madini hajambo, yuko sawa kabisa, na tumesuluhisha vyema kabisa suluhisho la matatizo ya kitaa. Ndio kipindi hiki hapa leo. Kitaa kilikuwa na shida kubwa sana la vijana hawajishughulishi na hawajitumi, lakini na Yesu umemsikia vyema, madini ya Dr. Yamungu Alnoti yatakunufaisha sana ukiyafuatilia kwa umakini mkubwa sana. Vijana wanahitaji fursa, wanahitaji elimu na msukumo pia, lakini pia wenyewe waamke hapo walipo wakajishughulishe ili mambo yakae sawa kwa upande wako. Je, wewe unafikiria suluhisho nini? Dondosha comment yako hapo, nitarejea muda si punde. Mimi ni Filson Munasi el Profesa Amosi. Hii ni suluhisho la matatizo ya kitaa. Tukutane next week. Asante.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.